Wewe, twende.
Kaka.
Toka! Kakako nani?
Kaka. Ah, mama. Wao mama.
Wow, mwanangu.
Wao.
Yeah, jamani.
Mama, shikamo.
Makalanga wangu jamani. Marahaba, ujambo baba?
Sijambo mama.
Za huko mjini?
Salama kabisa.
Kakako ajambo?
Mzima. Ali kaka.
Mjini hiyo mwanangu.
Nimefurahia kufika mjini mimi.
Ehe.
Yaani nimefika mjini likaka likanipokea.
Wewe. Hajambo kabisa mwanangu.
Hajambo mzima.
Ehe.
Vipi mama, unaendeleaje mama?
Mimi si jambo mwanangu. Ehe, hebu nipe stori za huko mjini mwanangu.
Sasa mama, za huko mjini ziko vizuri.
Eh. Ehe.
Maana nimefika likaka liliponipokea.
Ehe.
Kaka amejenga.
Wewe.
Yaani amejenga limjengo la mabati ya nanili yale misauzi.
Ehe.
Likaka limejenga. Alafu sasa hivi limeshapendeza.
Wewe.
Limeng'aa.
Mwanangu huyu huyu?
Huyu huyu kabisa, huyu huyu.
Jamani, Mungu huyu.
Mungu kweli ametujalia. Lakini amesemaje?
Eh.
Kumwambia mama aje anitembelee na mimi.
Mimi huyu?
Wewe.
Niende mjini.
Uende mjini.
Yesu wangu.
Mimi nimefika kule nimefurahia.
Kwa hiyo mimi nijiandae sasa hivi twende.
Sio sasa hivi. Amesema kama kesho unaweza ukaenda. Lakini leo si unaona jua limefika huku saa 10. Taenda kesho asubuhi.
Na mimi naenda mjini.
Yaani kuangalia likideo tu, likideo yale mavideo unaangalia tu haina shida.
Wewe. Na mimi naenda kutulia mjini sasa.
Yaani kula ubwabwa, nyama, yale ma chips yale ya kumwagilizia yale mekundu yale matamu mama.
Ulikuwa unayaweza mwanangu wewe, umezoea ugali wa huku.
Mimi mama, wewe sema tutafika na wewe huku kajione.
Kweli?
Likaka linakufundisha.
Basi na mimi kesho najiandaa mapema.
Yaani inatakiwa uwahi kwenda.
Tunaondoka.
Mimi nipo nyumbani na mimi nitakuwa naanika mahindi hivi. Na mimi nikusaidia mama.
Wewe unabaki tena?
Mama, mahindi hajakauka, inatakiwa uende. Mimi si nimechoka leo.
Kesho mapema gari la kwanza na mimi naenda.
Alafu limeniambiaje? Inatakiwa mama akija, akitusalimia, afu nakuja sasa kuwachukua familia, maana mama aje aone ninapoishi na nyumba ambayo nimeanza kuijenga sasa hivi.
Kwa hiyo anatuhamisha hapa, anatupeleka mjini.
Limejenga. Yaani amesema huku tunauza, afu tunaenda kule sasa. Tunaenda kuishi mjini, lazima tukaangalia mapiteo.
Kweli mwanangu?
Yaani mama mtu eti anacheza hivi kama mamtoli. Nimeshangaa mama mimi. Asikwambie mtu, kesho nenda ukajione.
Na mimi naenda mjini jamani.
Kesho mama nenda.
Maana amesisitiza sana, nenda kabisa kesho.
Jamani, kesho asubuhi.
Mungu naomba unisamehe. Najua mamangu nimemdanganya. Na ukweli naujua vizuri kwamba kaka amebadilika sana. Kweli mimi ni wa kunifukuza? Acha mama naye aende akajionee. Lakini kaka ametukosea sana.
Tajiri. Mimina, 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 mimina.
Mimina, mimina, bia mimina, mimina, mimina.
Ile nyimbo walikuwa wanatuimbia sisi ya mimina.
Kula maji, kula maji wewe.
Yaani alogundua bia, akaweka kile kilevi kwenye bia. Alitumia akili nyingi sana.
Hivi kwenye bia waliwekamo nini? Sisi tunakunywa afu tunalewa.
Huyu mwenyewe alotengeneza hii pombe alikufa kwa pombe. Yaani pombe ndio ilomuua.
Sema sasa tukiwa na kijana mdogo tajiri, tunachotaka
Tunapewa.
Huyu bwana Mungu tu amembariki. Unajua huyu kipindi kile kijijini tunaenda kuoga mtoni, sawa? Hata kuogelea alikuwa hajui.
Alikuwa kadogo.
Alikuwa kadogo dogo.
Kadogo.
Mimi nilikuwa namfundisha kuoga, lakini leo nakula kupitia yeye.
Amejipata.
Kaka ana hela, huyu mtu ana hela.
Kwa hiyo tunachotaka
Ni kulewa. Unasikia tajiri, tunataka tulewe.
Alafu unasikia? Ngoja. Hata kama unakunywa pombe, unajua wewe hautakiwi kulewa sana, kwa sababu ukilewa sana nani atalipa? Sisi wote hapa tunakutegemea wewe kwenye bili ya mwisho. Kunywa polepole tajiri, tukulinde. Unaona? Usilewe kupitiliza. Ulikwa? Usilewe kupitiliza. Leo asubuhi kipindi natoka kule juu kule nikakupigia simu kwa upokei.
Ule muda sawa, nilikuwa busy.
Ule muda nimemuona mama yako mzazi stendi.
Mamangu?
Mama yako mzazi aliyekuzaa wewe na ndugu zako.
Sawa,
Amekuja mjini analalamika hakuoni na simu hana. Wakati wewe ni aliwasani hapa kwenye huu mji.
Naomba mnisikilize. Mnisikilize kwa makini sana. Unajua nyie ni ndugu zangu. Nimewaleta tuje tupate kinywaji muweze kustarehe. Maswala ya mama mimi ananihusu nini? Kwanza najuta kwa nini nilizaliwa kwa huyo mama fukara. Yaani najuta. Maisha haya maisha mazuri sana. Nimekuja kuyapata ukubwani. Mama fukara hana lolote. Acha fie huko. Na sitaki kuhusu habari ya mama, mwambie waiter aongeze.
Kaka, pesa huisha kaka, lakini umuhimu wa mama kwenye maisha yako utabaki milele.
Upo pale pale.
Ushaelewa? Na ndugu zako wote utabaki milele umuhimu wao. Wewe hizi pombe na pesa ulizokuwa nazo zisikubabaishe ukajisahau kupitiliza tajiri.
Bila mama yako usingekuwa tajiri.
Yule mama amekuweka kwenye tumbo lake miezi 9. Mungu amemleta duniani yule mama akakuzaa wewe. Leo si tunalewa lakini kwa nguvu ya yule mama.
Masikia? Narudia. Kwanza yule mama ile kidogo, yani kidogo ningeliwahi ningeliweza kumzaa. Yaani yule mama hana lolote. Najuta kuzaliwa na yule mama fukara.
Tajiri.
Kunyweni pombe, achane na mamangu.
Tunywe.
Kunyweni pombe.
Lakini tajiri unakufuru Mungu tajiri. Mimi siko mbali na wewe, siko mbali na wewe.
Acha tu. Waiter.
Wewe mfungua vizibo. Njoo ufanye kazi uliosomea. Tajiri utamuumiza koo. Tajiri sio kuzungumza mara mbili bwana.
Waiter, wewe, leta bili hapo.
Tajiri usiongeongee.
Au nani? Shika bili dura hapo.
We
Shingapi?
Usiongeongee, tia hela.
dada, njoo.
Oye, njoo.
Waiter, rudi kwa kijana mdogo mwenye pesa nyingi basi.
We dada we.
Rudi.
Mungu anakuona we dada we. Ina maana sisi toka tukae hapa tumetumia 270,000.
We, Dura. We, Dura.
Sikize kwa makini. Bili shilingi ngapi?
Amesema 270,000. Au huwa wanaongezaga ongezaga sifuri hawa.
Ah, wewe Dura.
Eh?
200,000. Mimi nikajua tuko kwenye milioni 200,000 Dura. Ah. Ndio unaanza kugasi kwamba 200,000 pesa ndogo Dura kwangu, na watu mtakunywa mpaka asubuhi.
Ah. Nauli kaka hii ya kijijini kwetu.
Wewe usijali kijijini wapi,
Na unafika na change na baki nayo.
Tajiri wape hela basi. Mwaga pesa basi.
Eh.
mimi sio kijijini.
Tajiri usiongeongee.
Onyesha heshima basi.
Mlete waita hapo na hiyo.
Umepoa.
Ah.
Mlete waita.
Tajiri.
Umepoa.
Tia sapampa,
Mlete waita,
Umepoa.
sapampa.
Ah.
mlete waita, mlete waita.
Sasampa, sasampa, sasampa.
Tajiri bwana, mimi nasikia baridi nikiona hela nasikia baridi.
Usiongeongee.
Mlete waita.
Ah ah.
Usiongeongee.
Mlete waita.
Ukifa unuki na ukioza
Usiongeongee.
Ah.
Tajiri.
haunuki.
Ah ah.
Tajiri tia sasampa, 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 sasampa.
Jamani. Ah, angalia sasa hao machawa hao. Jamani, jamani. Hey.
Tajiri wewe ukifa uozi,
Weta.
Na ukioza
hata ukioza
Ah,
unuki.
unuki.
ah, ah.
Tajiri zimetosha
Tajiri, mbona mahela mengi
Tajiri
basi.
haya tajiri?
Au turudishe hivi.
Ah, ah, lete hela, lete
Rudisha hizo
kijana
hela
basi, rudisha hizo.
mdogo, kijana mdogo
tulipe bili bwana.
Wewe ndio una hela.
mwenye pesa nyingi, kijana
Ah, mahela mengi sana.
Nani akujua hapa mjini?
mdogo mwenye pesa nyingi.
Nani akujua hapa mjini kwa una hela?
Sasampa, sasampa, usiongeongee.
Nani aseme basi? Mwanaume gani akatize mbele yako basi?
Wewe mhudumu, njoo huku
Tia hela, njoo chukua
Nani?
unarukaruka usitembee.
hela.
Nani?
Njoo.
James mwanangu, wewe ni wakunifukuza mimi mama yako? Wewe ni wakunifukuza mimi mwanangu? Miezi 9 tumboni mwangu kabisa. Mwanangu, kweli nimekuzaa mimi, nimekulea mimi, nimekutunza mpaka umekuwa kwa shida na raha. Kweli mwanangu? Eh?
Wewe nisikilize. Nisikilize wewe mwanamke unayejiita mama yangu mimi. Wewe sio mamangu. Wewe sio mamangu, umekosea. Umetoka kijijini, sijui kijiji gani ambacho nakizungumzia, mimi hata sikifahamu. Mimi huko kijijini unako kusema wewe, mimi sipajui. Unanisikia? Naomba utoke kwangu.
Mimi ni wakunifukuza mimi nyumbani kwako kwa sababu ya haya magari au? Eh? Kwa hii nyumba nzuri. Umesahau kama ulikuwa unalala kwenye mifuko, kwenye magodoro ya kuokota okota. Umesahau hilo mwanangu? Leo unavaa vizuri. Eh? Tunashinda njaa. Kweli mwanangu unatutelekeza mimi na mdogo wako. Kweli? Wewe ni mwanangu kweli? Kweli kabisa mwanangu.
Nisikize.
Eh? Mimi ni mama yako ujue.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke unayejiita mamangu mimi.
Mimi ni mama yako ujue.
Mimi naona kama unanipotezea muda na vitu vingi vya kufanya. Unanielewa? Na vitu vingi vya kufanya. Hapa mjini kila nyumba ina namba. Mimi nadhani umekosea namba. Unanielewa?
Mimi ni wakukosea namba kwako, si ndio? Mimi si ndio nimekuzaa mimi wewe, si ndio eh? Eh? Na kama machozi yangu nayo yalia hapa, nakwambia na kulani wewe mtoto, hata hii nyumba hutoishi, nakwambia mwanangu. Wewe sio mwanangu tena kama umenikata mimi sio mama yako.
We mama.
Kwanza sasa hivi nakwambia ninapoondoka hapa hautokaa kwenye hii nyumba.
Yaani ungechelewa kidogo tu. Ungeza na ningekuzaa hata mimi. Hafu natoka huko kijijini unako kusema wewe tu nakuja mimi mwanao. Mimi wewe. Wewe mimi mama, mimi naona kama umekosea njia. Naomba utoke kwangu. Unajielewa?
Nakwambia kabisa.
Unajielewa?
Mimi kama nimekuzaa tumboni mwangu mimi na nimekulea mimi, hutokaa hapa.
Hebu toa upumbavu wako hapo.
Utakaa huko kwenye majerani huko.
Toa upumbavu. Nitakaa na nitaendelea kujenga.
Nakwambia mwanangu. Na wewe sio mwanangu kwanza sasa hivi sijakuzaa. Sina mtoto kama wewe.